Wakati wanamsubiri bado wanaendelea kuzozana. Walipokuwa wanazozana, wakawa wamekubaliana ni sawa, tumsalie, haina shida, lakini nani katika sisi anayejua kusalia maiti? Hawajasoma madrasa, hawajui. Hili nalo likawa ni tatizo. Kweli tumekubali tumsalie, lakini hatujui kumsalia. Sasa ngoja tumsubirie yule anayetoka mbali na mifugo yake, huenda akaja akatusaidia katika jambo hili. Akaja yule bedui mpaka pale, wakamwelezea. Bedui huyu akasema hamna shida, mwekeni hapa nimsalie. Akaanza kumsalia, lakini sio ile sala ambayo inasikika, ni yeye mwenyewe akasimama, yuko kimya, ametafuna tafuna maneno. Watoto katika riwaya hii wanasema hawakumuelewa ametamka nini. Yale maneno aliyoyatamka haikufahamika. Lakini walipokwenda kwa maimamu alayhimussalam, wakawaelezea maimamu wetu wana ujuzi wa hali ya juu, wakawa wametafsiri maneno aliyoyatamka bedui yule, ambayo maneno haya nitayanukuu hapa, akisema: ya Rabbi yaquluna innaka karimun wa hadha dhaifuka alfaqiru ilayka innahu yanzilu indaka layla ana la adri kaifa satatasarraf ma'ahu amma ana fa innahu law kana yanzilu indi laqaddamtu lahu kulla ma amliku wa dhabahtu lahu jamali hadha wa ana la amliku siwa wala ana arjuka an takuna akram minni alayhi. Haya maneno bedui yule akatamka, si sana ile ambayo tunaijua kumsalia maiti. Amesimama mwenyewe anajitamkishia na wala watoto hawajatambua anatamka nini. Anasema, ewe Mungu, watu wanasema hakika wewe ni mkarimu na huyu ni mgeni wako, ni fakiri, hana chochote, na usiku huu atakuja kwako, na mimi sijui utamfanyaje pindi atakapokuja kwako, lakini kama angekuja kwangu huyu mgeni na mifugo yangu hii, ningemchinjia ngamia yangu hii ale usiku huu, na sina ngamia mwingine zaidi ya huyu. Angekuja kwangu ningempa hii ngamia, lakini sasa anakuja kwako, mimi sijui utamfanyaje. Kisha akasema, ewe Mungu, matarajio yangu utampokea vizuri, hakika nakudhania wewe ni mtu mwema. Maneno haya akatamka, kisha akaondoka zake. Watoto wakamchukua wakamfukia baba yao. Usiku ule ndoto zikawa zimeenea kwa watoto na wanakijiji pia baadhi, hasa wale viongozi ambao huenda wangepata taarifa wasingeenda kumzika yule mzee kwa maasia na madhambi aliyokuwa nayo. Wanamuona yuko katika mavazi mazuri, amekaa na kundi kubwa la malaika, na mtume pamoja na maimamu wanakwenda wanarudi, wanamtembelea, wanaenda wanarudi, na yuko katika bustani ya ajabu sana. Watoto wanamuuliza, baba yetu, pamoja na madhambi yote uliyoyatenda katika maisha yako yote, pepo hii umeipataje? Akawaambia, mtafuteni yule aliyemsalia, nendeni mumtafute yule aliyemsalia.
قلبي دق إن الحق قد صاح حسينا، لبوا الصوت نحو الموت عباس أتينا.